BMG.
Kwanza kabisa niwapongeze sana waasisi wetu, Baba wa Taifa na waasisi wote wa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia siku ya leo nyuma yangu hapa, maadhimisho yametimia vizuri sana katika mkoa wetu wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Lakini katika maadhimisho haya tumeshiriki pamoja na wilaya zote zinazotengeneza mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa nipende kupongeza viongozi wetu kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, shina mpaka matawi kule. Niwapongeze sana mabalozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndo chama ambacho ni mkombozi wa Mtanzania siku zote. Hamna chama kingine Tanzania ambacho kinafikia umri wa Chama cha Mapinduzi. Vyama huwa vinakuja vikiondoka, wapinzani wanakuja wakiondoka. Ndio maana nasema Chama cha Mapinduzi ndo mkombozi wa Mtanzania. Tuendelee kushikamana pamoja na Chama cha Mapinduzi na tena tushikane kwa dhati kweli kweli, na tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinaenda mbele zaidi.
Tunaadhimisha maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikisha kutimiza miaka 42 bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikubwa zaidi ni kwamba ule mshikamano ambao bado tumeendelea kuuonyesha wote wa Tanzania kwa kushikamana kwa pamoja. Lakini unavyosema miaka 42, tunasemea sasa hii miaka mitatu tu ya Mheshimiwa Rais ya muda mfupi, miaka mitatu kwa kazi ambazo zimefanywa, ambazo kwa kipindi cha nyuma zilifanywa na wakoloni, ambazo iliwachukua muda mrefu sana kuzitimiza, lakini kwa muda mfupi kazi zimeonekana. Historia ya nchi hii haikuwa na ndege, lakini kwa muda mfupi katika miaka mitatu tumeshuhudia ndege tena kubwa na zingine ambazo zimekuja kwa mara ya kwanza katika Afrika. Kwa hiyo tunajivunia kwanza ule umoja na mshikamano na amani, na Chama cha Mapinduzi bado kinaendelea kushikilia dola bila kuwepo Mwalimu Nyerere, bado kinaendelea kuongoza serikali. Lakini pia napenda tu niseme kwamba kwa kutimiza miaka hii ya 42 chama hiki kimekuwa karibu na wananchi, sio kile chama cha kuelekeza cha kuagiza. Chama hichi kinaenda kwa wananchi. Chama hichi kimeonekana kikishiriki katika kazi mbalimbali za jamii, na kama inavyosema kauli mbiu yetu ya kazi ni kipimo cha utu, tuchape kazi kulinda uhuru wetu na taifa letu. Leo mmeshuhudia wenyewe kwamba tumeshiriki katika kazi za kupanda miti, tumeshiriki katika ujenzi wa ofisi za chama. Kwa hiyo chama kimeendelea kuimarika na wananchi wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa kujionea wenyewe kuvuna wabunge wengi na kuvuna madiwani ambapo sasa wamekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanafanyika wakati Mwalimu Nyerere sasa hayupo, lakini tumeendelea na huu mshikamano.
Tarehe 3 nilipanda meli nikiwa kama chipukizi MV Mapinduzi kupelekwa kwenye gwaride la chipukizi uwanja wa Amani, wakati chama kinatolewa tamko la kuunganishwa. Kwa hiyo nilishuhudia tarehe 5 mwezi wa pili nikiwa darasa la kwanza mwaka 1977. Kwa hiyo na mimi nina historia kidogo, sio ndefu, lakini inanitosha kwa afya yangu. Nikuahidi salamu kwa mwenyekiti wa chama, tutashirikiana na chama kuhakikisha kwamba chaguzi za serikali za mitaa zinapita salama na matayarisho kufanyika kwa ajili ya uchaguzi mkuu 2020. CCM oye! Asanteni sana.